Yes, siku mpya nyingine tena, tukiwa tumeukaribisha rasmi mwezi wa tano, mwezi Mei umeingia na mambo mengi katika masuala ya kimichezo, lakini yawezekana pia kwa mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu hasa wale wa klabu ya soka ya Simba, mwezi umeanza na maumivu. Kwa nini nasema hivi? Hii mara baada ya kutoka sare na Namungo ya mabao 2-2 wakiwa wametoka tu kuondokewa na kocha wao Abdelhak Benchikha mwishoni mwa mwezi Aprili. Kuna kitu kingine kizito ambacho wamepigwa nacho kichwani. Wengi watakuwa wanafahamu yale yanayoendelea hasa pale ambapo dirisha la usajili linakuwa linakaribia. Mimi ni Petro Mzigu, naendelea kuhabarisha zile update kupitia PMTV, PMBet wakiniwezesha mimi kwa hapa kupitia promotion kubwa ya Super Sport inayokuwezesha wewe kushinda gari aina ya Toyota IST na fedha kila wiki zikiwa zinatoka milioni 3.4 zikigawanywa kwa vinara 100 wa ubashiri kupitia pmbet.co.tz. Sasa bwana, tuendelee na yale ambayo yanajiri kule kunako Msimbazi. Hivi karibuni kumekuwa kuna tetesi za baadhi ya nyota kutemwa ndani ya klabu ya soka ya Simba, huku wengine wakitajwa kuongezewa mikataba. Wachezaji ambao mpaka hivi sasa wanatajwa kuwa tayari wameongeza mkataba ndani ya Simba ni Israel Patrick Mwenda, lakini vile vile Mzamiru Yassin. Swala lake lipo katika mazungumzo, lakini maamuzi bado hayajafikiwa, kama ilivyo pia kwa Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Lakini kwa upande wa Kibu Dennis, Kibudenga mkandaji, jina maarufu zaidi akifahamika hivyo, yeye bwana jambo lake lipo katika kizungumkuti, bado haieleweki hatima yake ndani ya Simba. Lakini taarifa ambazo tumezipata ni kwamba jamaa ni kama anataka kuondoka hivi ndani ya Simba. Sasa taarifa ambayo tumeipata leo asubuhi hii ni kinukuu kutoka kwa Jemedari Saidi Kazumari Bina Mtipa. Yeye anasema Kibu Dennis sasa aidengulia Simba kuongeza mkataba. Anazungumza Jemedari akiandika kuwa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Kibu Dennis Prosper amekuwa akikacha kuongeza mkataba wake na Simba ambapo unaisha mwisho wa msimu huu. Viongozi wa klabu ya Simba wamekuwa wakimbembeleza mchezaji huyo kuongeza mkataba kwa miezi 10 sasa bila mafanikio. Unaambiwa awali alikuwa amepata ofa ya kucheza nchini Norway, na alipotakiwa kuleta mawasiliano ya hiyo klabu alitoa namba za wawakilishi ambao hawakuwa tayari kufanya jambo hilo kiofisi, na klabu ikakataa kufanya mambo kienyeji, hali inayoaminika kwamba hao watu wanajua baada ya msimu pengine watampata bure na Simba haitopata kitu. Kumbuka kwamba Kibu Dennis mkataba wake unamalizika mwaka huu, msimu huu, na inaonekana kama amechagua kutokuwa royo kwa Simba. Haya ni maneno ya Bin Kazumari. Lakini anasema pia viongozi walimuita na kukaa naye, akasema mahitaji yake ili aongeze mkataba, klabu ikaridhia yote, lakini bado aliendelea kukwepa kusaini mkataba huo. Viongozi wakaandaa mkataba wakambananisha baada ya kukimbia kimbia kwa muda. Yeye akasema yuko tayari kusaini ila lazima mwanasheria wake awepo. Mwanasheria alivyokuja akasema anataka meneja wake awepo, anaitwa Carlos. Baada ya meneja kuja akawaambia viongozi kwamba hawezi kusaini bila kaka yake kuwepo. Kaka yake ambaye yuko huko Kigoma. Mchezo ukalala, maanake haikuwezekana kumpata kwa wakati huo. Lakini taarifa za uhakika ambazo Bin Kazumari anasema amezipata ni kwamba Kibu ana ofa ya mshahara wa milioni 12 kwa mwezi na mkataba wa miaka 2, huku pesa ya usajili ikitajwa kuwa ni milioni 300, yani milioni 150 kwa mwaka mmoja. Kutokana na jambo hilo, Kazumari anasema yeye ofa hiyo inatoka katika moja ya klabu za jiji la Dar. Sasa ukiangalia klabu za jiji la Dar hapo kuna KMC, kuna Azam FC, kuna Dar es Salaam Young Africans. Haya, mwenye uwezo wa kuweka dau hilo utaweza kuangalia hapo mwenyewe mtazamaji ni nani. Viongozi wa Simba baada ya kuona hilo, wao walimuita kijana wao wakampa ofa nzuri zaidi, lakini kijana bado amegoma kuweka kidole gumba kwenye mkataba wa klabu iliyomweka kwenye anga za kimataifa baada ya kutoka Geita Gold akacheza Mbeya City kabla ya Simba kumchukua na kumpa platform za kimataifa na kumsaidia kupata passport yake ya kwanza kama Mtanzania mwenye asili ya Kongo. Ameandika hivyo Bin Kazumari kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa Kibu Dennis, huku baadhi ya watu wakitoa maoni yao akiwemo Joe Flair ambaye yeye ameandika comment yake akiandika poor administration from Simba, yani utawala mbovu kutoka kwa Simba. Lakini kwa upande wa watu wengine waliotolea maoni swala hilo, wao hawajaeleza moja kwa moja kuhusiana na uhamisho. Lakini Haji Manara yeye amepost picha ya Kibu Dennis akiwa na uzi wa timu ya taifa ya Tanzania, akaandika hivi: huyu jamaa akipata maelekezo kidogo tu hakuna anayemsogelea nchini. Kwa washambuliaji loko wanaocheza ligi kuu ya Tanzania ni bull hasa, ana nguvu, ana maarifa, kisha spiriti yake ndani ya pitch ni balaa. Ni vile tu anacheza klabu ambayo haishindi mataji makubwa na ilishapoteza mwelekeo wake. Kibu akipata timu imara kisha akazungukwa na mafundi uwanjani, ni hadithi tamu mno kumuona akicheza. Anaofa vitu vingi ambavyo strikers wetu hawana. Kibu Denga ni mtu wa maana kabisa, au wananchi mnasemaje? Nakosea? Kaweka na emoji fulani za vicheko vya kejeli. Hayo ni yale ambayo Haji Manara ameandika. Sasa ukirejea na andiko la Bin Kazumari kwamba kuna klabu moja katika jiji la Dar imeisha tuma ofa kwa Kibu Dennis, unaweza ukawa unajua kipi ambacho kinaendelea kwake. Kupitia PMTV utakuwa unaendelea kuhabarishwa zaidi yale ambayo yanajiri kutokana na hili sakata ama sekeseke la Kibu Dennis Prosper. Sauti ya Petro Mzigu ulikuwa ukisikia hapo.
Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.